Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kitovu cha Kiswahili.
Ndugu watazamaji wapenzi wa Kiswahili, ninayo furaha kubwa kuwa mbele yenu tena kuzungumza nanyi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu mradi mpya ulioanzishwa unaitwa Swahili Hub, ambao katika kipindi kilichopita nilieleza kwa ufupi, lakini leo ningependa nifafanue zaidi ili muweze kujua nini hasa Swahili Hub. Swahili Hub kama nilivyosema ni mradi ulioanzishwa na kampuni kubwa ya habari inaitwa Nation Media Group kutoka Nairobi, ambapo lengo lao lilikuwa ni kujaribu kueneza Kiswahili sio kwa kutumia vitabu na magazeti kama tulikuwa tumezoea, lakini kwa kujaribu kutumia utaratibu mpya wa kutumia tovuti. Hii tovuti ya Swahili Hub nilizungumza katika kipindi kilichopita, na ningependa nieleze kwamba mabadiliko makubwa yamefanyika baada ya kampuni hii ya Mwananchi Communications Limited kuamua kusimamia moja kwa moja mradi huu badala ya kuwa unasimamiwa na kampuni mama ya Nation Media Group ambayo ndio ilianzisha mradi huu. Katika muundo wa tovuti hii ya Swahili Hub iliyoanzishwa Nairobi, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika, lakini sasa hivi Mwananchi Communications Limited imeamua kurekebisha muundo huu uweze kuwa ni muundo ambao hasa utakuwa unagusia zaidi mambo ya Kiswahili. Labda nieleze jinsi ilivyokuwa katika siku za nyuma. Siku za nyuma Swahili Hub ilikuwa na muundo tofauti kidogo na ilivyo hivi sasa. Sasa hivi tunafanya marekebisho makubwa na nadhani baada ya wiki moja tutakuwa na muundo mpya ambao utaishakubalika na utakaotumika sasa kama ndio muundo ambao utakuwa chini ya Mwananchi Communications Limited. Muundo ulivyokuwa siku za nyuma ni kwamba Swahili Hub ilikuwa ni kama gazeti la kueneza habari za Kiswahili. Ni kwamba yaliyokuwa yanaandikwa katika gazeti la Mwananchi na yale yaliyokuwa yanaandikwa katika gazeti la Taifa Leo, yote yalikuwa yanarudiwa tena katika Swahili Hub ili wananchi waweze kufahamu hasa nini kilichotokea. Kwa hiyo mada mbalimbali ambazo zilikuwa zinaandikwa katika magazeti zilikuwa zinarudiwa na Swahili Hub. Lakini tukaona kwamba kwa kweli ni muhimu kurekebisha muundo huu ili uweze kuwa hasa ni chombo mahususi cha kukuza na kuendeleza Kiswahili kitaifa, kikanda na kimataifa. Kwa hiyo swali ambalo najiuliza, je, huko nyuma ni nini kilikuwa kilichofanyika? Huko nyuma kulikuwa na habari ambazo zilikuwa zinatolewa katika magazeti ya Taifa Leo, gazeti ya Mwananchi. Tulikuwa tunazirudia habari hizi kwa kutumia Swahili Hub. Hatukupenda utaratibu uendelee kwa sababu hatungependa kueneza tu habari zilizoandikwa kwenye magazeti, lakini tungependa kwenda ndani zaidi kwa undani katika kuangalia nini hasa lugha ya Kiswahili inatakiwa iwe, na watu ambao wanapenda kujifunza Kiswahili waweze kutumia mradi huo katika kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo mradi huu una muundo mpya. Huu muundo mpya ni hasa unazingatia zaidi upande wa lugha ya Kiswahili na hasa ufundishaji wake na tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika, watu waweze kujua utafiti wa Kiswahili unaofanyika ni nini hasa. Watafiti wako sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki, wako Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wako Baraza la Kiswahili la Taifa, upande wa Kenya Chuo Kikuu cha Nairobi, Chuo Kikuu cha Kenyatta, pamoja na taasisi nyingine za Kiswahili, kwa mfano taasisi ya Ukuzaji mitaala upande wa Kenya hiyo, na pia huko Uganda pia mambo kama haya yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo tafiti zimefanyika na tungependa wananchi wajue nini hasa ambacho kimefanyika katika utafiti huu. Kwa hiyo kwa kuanzia, tutaanza kwanza na ufundishaji wa Kiswahili ambao tumeugawa katika sehemu mbili kubwa. Kufundisha Kiswahili kwa wageni ni utaratibu ambao ni muhimu sana ufahamike kwamba wageni ambao wanakuja katika Afrika Mashariki wanapenda sana kujua Kiswahili, hasa wageni wanakuja kwa muda mfupi na wale wengine wanakaa kwa muda mrefu. Wale wanaokaa kwa muda mfupi ni kama watalii. Watalii ambao wanakuja Afrika Mashariki wanakutana na watu wengi ambao wanafahamu Kiswahili, kwa kuwa Kiswahili ni lugha ambayo imeenea sana katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo wangependa kujifunza kwa ufupi ni mambo gani ambayo muhimu ambayo wanataka kuzingatia. Wanataka kuzingatia zaidi masuala ya mawasiliano. Wananchi wawasiliane na hawa wageni watalii ambao wanakuja huku. Kwa mfano, upande wa usafiri, wanatumia teksi kusafiri, wanatumia bodaboda, wanatumia mabasi ya daladala na kadhalika. Hawa watalii wanakwenda katika mbuga za wanyama, wanakwenda katika maeneo mbalimbali ya kihistoria kama Kondoa, kuna yale michoro ilikuwa imechorwa na wale watu wa zamani ambao walikuwa katika maeneo yale, wanapenda kwenda kule. Sasa wanapotembea katika hizi sehemu mbalimbali za kuvutia ambazo zipo katika Tanzania, hata Kenya pia na Uganda na kadhalika, wanakutana na wenyeji na lazima waanze kuwasiliana nao, kuwauliza maswali. Wageni pia wanakutana na watu wanaoendesha hoteli, wangependa kujua nini hasa ambacho kinaendelea katika hoteli hizo, chakula, vinywaji, pamoja mahali pa kulala. Wanasafiri, wanatumia teksi, wanakwenda sehemu mbalimbali ambayo baharini, kwenye pwani kuna maeneo mazuri ya kuvutia, pwani zetu za Mombasa, pwani ya Dar es Salaam, za Tanga, Mtwara, kuna watalii wanakwenda kwenye sehemu zile, wanakutana na wananchi na wale wanapenda kuzungumza mbalimbali yao kuhusu kinachoendelea katika sehemu hizo. Kwa hiyo hawa watalii lazima tuwafundishe Kiswahili. Kwa hiyo tuwafundishe Kiswahili chepesi, ni Kiswahili ambacho ni cha kawaida tu, kuweza kuuliza maswali, kuweza kufahamu fulani anakwenda, anaitwa nani, anakaa wapi, amesoma wapi, anapenda nini. Haya ni maswali ambayo ni muhimu sana watalii wetu waweze kujua. Kwa hiyo tunawafundisha Kiswahili chepesi. Na mbali na watalii, wako pia wanadiplomasia. Tunazo balozi ambazo ziko hapa Tanzania ambazo zinawakilisha nchi mbalimbali duniani. Sasa hizi balozi zina wafanyakazi, na wafanyakazi wanapenda pia kujua kinachoendelea Tanzania, mambo ya siasa, mambo ya uchumi, mambo ya elimu, mambo ya utamaduni. Sasa lazima watalii hao, wanadiplomasia hawa nao wajifunze Kiswahili, nao watajua Kiswahili chepesi. Kwa kuwa wanakaa muda mfupi, hawa watalii wengine mwaka mmoja, wengine miaka miwili baadaye wanaondoka. Tumeandaa utaratibu ambao tutawafundisha wageni hawa Kiswahili chepesi ambacho nadhani ndani ya miezi mitatu wanaweza kujifunza njia mbalimbali za kuwasiliana na wenyeji ili waweze kuwa wanaelewa mambo mazuri yanayoendelea katika taifa letu. Kwa hiyo tunayo sasa utaratibu ambao tutaanza kutoa kwa wageni hawa, na tunatumia internet. Tovuti yetu ya Swahili Hub itaanza kutumia mitandao ya kijamii ambayo ipo. Kwa mfano, kuna mtandao wa Facebook, kuna mtandao wa YouTube, kuna mtandao wa Twitter, kuna mtandao wa Instagram. Mitandao yote hii tutaitumia ili kuwaelimisha wanadiplomasia na watalii waweze kujua Kiswahili rahisi ambacho watakitumia katika kuwasiliana na wananchi.
Subscribe MCL Digital.